A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote ndugu zangu, hatuna budi sisi wote kusema alhamdulillah na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tena tumerudi tena kwa ajili ya kukumbushana kwa ajili ya swala zima la kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajua zama hizi zimekuwa zimebadilika. Umeona watu wengi hawana ile hofu ya Mwenyezi Mungu na hawawezi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu utakapoamua kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Allah ndo kila kitu. Na utakapokuwa unamtegemea ina maana utamhofu, utamwogopa. Kwa sababu ukimwogopa Mwenyezi Mungu utamhofu na utamtegemea. Umeona? Kwa hivyo lazima mimi na wewe kwanza tumhofu yeye Mwenyezi Mungu, sawa? Kwa sababu ya kumhofu tunajua iko siku tutakutana naye na iko siku atatuhukumu. Kwa hivyo ni lazima sisi kwanza tumuogope. Baada ya kumwogopa, alafu pia tumtegemee, kwa sababu utakapomtegemea yeye ndo mwenye kumiliki funguo ya riziki, yeye ndo anawaruzuku waja wake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu yeye amekuumba, amekuleta duniani, dunia umeikuta ipo na kila kitu kinaendelea na maisha yanaendelea. Pumzi unatumia za bure za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana pumzi na zenyewe unalipia hata shilingi 100 tu, basi wallahi hamna mtu ambaye angeweza. Umeona? Damu zinazunguka katika mwili wa mwanadamu. Umeona? Tungekuwa damu hizi tunanunua ingekuwa ni shida sana. Umeona? Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiandaa na amekitengeneza. Kwa hivyo riziki yako hashindwi kukupatia. Kwa hivyo kuna watu ambao akili zao zimekaa kabisa, anajua mimi kusoma kwangu ndo kumenipeleka sehemu fulani, mimi kusoma kwangu ndo kumenipa maisha fulani. Dhana hizi ziondoe. Wewe Mwenyezi Mungu amekukadiria hapo, riziki yako ndio imefikia hapo. Kuna wangapi leo hii hawajasoma hawajafikia hapo, na Mwenyezi Mungu amewaruzuku mali. Kwa hivyo cha msingi unaposoma, soma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapotembea, tembea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unapokula, kula kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio amekuumba wewe na kila kitu amekimiliki kwako wewe. Yeye anakurimoti tu, anakurimoti tu. Kwa hivyo usije ukajikuta wewe ni umekuwa yani duniani ukajikuta kama hii dunia wewe ndio umekuja nayo. Nasema haya kwa sababu leo hii watu utakuta mtu anamfanyia ubaya mwenzake pasina kumhofu Allah, kwa sababu utakapomwogopa Mwenyezi Mungu huwezi ukamroga mwenzio hata siku moja. Na kama mtu amekudhulumu, Mwenyezi Mungu halali, hasahau wala hasinzii. Vipi unashindwa kusubiri mamlaka ya Mwenyezi Mungu ya kuhukumie mpaka unatoa hukumu wewe? Kwa hivyo ukimroga mwenzako, wewe huna hofu ya Mwenyezi Mungu, na ujiandae na wewe utakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sawa? Ukimfanya machafu, ina maana wewe humwogopi Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakapomwogopa Mwenyezi Mungu huwezi kufanya machafu. Ukimdhulumu mwenzio hali kadhalika, wewe huna hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini ungekuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu usingemdhulumu mwenzio, na mambo mengi kwa mengi. Kwa hivyo lazima ndugu zangu, ifikie hatua sisi tumche Allah kweli kumcha. Mwanaume usimdhulumu mke wako, na mke usimdhulumu mume wako, sawa? Halafu lingine tuangalie malezi ya watoto wetu, kwa sababu mtakapodhulumiana nyinyi, hata malezi ya watoto tunayabomoa, tunakosa kuwapa watoto haki zao. Kwa hivyo tumtegemeeni Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yeye Allah ndio kila kitu. Na mimi na wewe tumeumbwa katika ardhi hii, tumeletwa na Mwenyezi Mungu kama Allah aliposema katika Qur'ani sura Dhariyati aya 56, Mungu hajaumba majini na binadamu, sote tumwabudie yeye. Lakini leo hii kuna watu wanaabudia mizimu, leo hii kuna watu wanaabudia mambo ya masanamu, imekuwa ni vice versa. Sasa ndio maana mambo yamekuwa ni magumu, wanalaumiwa viongozi, wakati sisi wenyewe tumekosa kujiweka chini na kumtegemea Mola wetu, ili Mola wetu sisi aweze kutukidhia haja zetu. Kwa hivyo tutakapomtegemea yeye Allah atatukidhia haja zetu. Na ukishakuwa unamtegemea na unamuomba, lazima Mwenyezi Mungu atakusaidia na atakusimamia. Kuna muulizaji wangu mmoja ameniuliza, vipi jinsi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu? Na vipi mimi mbona naomba dua sijibiwi? Dua Mwenyezi Mungu anajibu kwa muda wake anaotaka yeye. Sawa? Na anakupima, akikucheleweshea anakupima, na akikupa kwa haraka haraka pia anakupima. Kwa sababu yote pia ni mtihani. Umeona eh? Kwa hivyo na pia ili dua yako ijibiwe, lazima moyo wako usafishe. Wewe una chuki na mtu, dua yako haiwezi kwenda. Wewe una bifu na mwenzako, dua yako haiwezi kwenda. Moyo uliokuwa umesalimika na moyo uliokuwa uko safi, ndiyo Mwenyezi Mungu anajibu dua zao kwa haraka. Kwa hivyo lazima tusiweke vitu katika roho zetu, lazima tumtegemee yeye Allah na tumuombe na atusaidie yeye, baada ya kuwa mioyo yetu ifanye nini, iko safi. Sasa wewe una chuki na kila mtu, Sawa, una mke mwenzio husemi naye, una mzazi wako husemi naye, una rafiki zako husemi nao, una majirani zako husemi nao. Kaa sahau kama Mwenyezi Mungu atakupa katika rehema zake. Utakuwa kila siku unajiona mambo ni magumu na mambo ni mazito, kwa sababu una vitu katika roho yako. Kwa hivyo, kwa hii naomba ndugu zangu tuendelee kukumbushana kama ndugu zangu walivyoweza kuniomba, na mimi sitachoka, kwa sababu mimi natafuta radhi za Mwenyezi Mungu na wewe unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Sote tutakuja kukutana huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Almuhimu Mwenyezi Mungu atujalie ucha Mungu, atujalie mwisho mwema na tuweze kuishi kwa wema katika ardhi hii. Tupunguze mauaji, tupunguze kusengenyana, tupunguze kuiba, tupunguze uzinifu, tupunguze ulawiti kwa watoto na wakubwa wenyewe kwa wenyewe, tupunguze mambo ya dhulma kwenye familia za ndoa, baba, mama, watoto, wanatakiwa wote tuishi kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo mimi ndo katika nasaha zangu, nafsi yangu naionya pamoja na nafsi yako ndugu yangu katika imani, tunatakiwa tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.